Even two term without a credible development plan is empty sloganeering.
Nimeona mpaka nijifiche hapa. Hebu sikieni, kwa bunge kimeumana. Wameanza kusemana walikuwa wanakula pesa na nani? 150 million inakuliwa na watu wachache na wengine hata wapatiani. Yeah? Gachagua tuliwaambia si corruption, si corruptor. Aliitisha bilioni 10, mlikuwa mnamwambia ati aliitisha hakupatiwa. Kwa hivyo tunajua chakula kitu. Yeah? Wacha niwaambie sehemu moja wa Kikuyu. Kweli Wakikuyu ni wahenga. Walikuwa wanasema unaona wakati fisi zinakimbizana hivi. Yeah? Uwanga inapandisha mpaka zenye hazitaki mimba. Sasa msituletee mambo ya Yeah, KIMANI ICHUNG'WA uliambiwa na Wakikuyu ati uchunge usianze kujilaumu wakati unarudi. Kwa sababu wakati ulikuwa pale ukikula ulikuwa unakula peke yako. Yeah? Ulikuwa unakula peke yako. Utarudi wapi? Sasa wewe ile kitu tunakuambia wacha mambo ya siasa. Sasa hiyo ukitolewa hapo, ulisema wewe ni wa mwisho, hautawahi toka kwa Ruto. Sasa utakuwa kwanza kutolewa hapo. Mimi sasa ndio Kenya sasa imeanza kukua tamu. Mbeleni mlikuwa mnakula kama umenyamaza. Mtasemana, mtakulana. Mimi nitaenda kwa Maina Ng'ang'a kwa kanisa, aliwaambia mtakulana.
Haina bagĩtũrehera financing bill. Finance bill ĩtarĩ popular. Tũkĩhĩtũkia.
Tũkĩmũhĩtũkĩria.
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 Agĩtũrehera nyamũ yetagwo SHA. Tũkĩmũhĩtũkĩria. Agĩtũrehera nyamũ yetagwo housing levy.
Yes.
Ĩtarĩ popular. Tũkĩmũhĩtũkĩria. Macoka makaroria maitho igũrũ. Makoria mwathani mũndũ ũcio angĩtuĩka ũguo nĩkĩ?
Atũtigĩte tũmenetwo gũkũ macinani.
Angĩtuĩka ũguo.
Tũkamenwo nĩ business partners aitũ, family citũ, constituency aitũ.
Ruo rwao rĩ, Ruo rwao rũrarĩ rũnene gũkĩra rwa mũhiki mũte. Ĩĩ wĩrutanĩirie na ageka maũndũ mothe marĩa mũrũme Endaga.
endaga.
Ĩĩ tondũ rĩu rĩ, mũhiki ũcio nĩakiraga akauga mimi aki anaweza nifanyia hivyo haki.
Na vile amenitumia.
Rent kama za mimi ni ndio nalipanga rent. Chakula ya hii house ni mimi naletanga. Hata nilipanga pesa. Haki kama unanifanyia hivyo. Haki ya microphone ndio. Mara ũguo.
Ĩĩ.
Gnashing of teeth.
Yes.
Ati anatu bastardize.
Yes.
Ĩĩ. Nĩguo maraigaga. Kamana ũguo mũhiki wĩkĩte maũndũ mothe.
Ĩĩ, agakorwo wĩka ona mbia cia kumagara nĩwe kuma nginya rĩrĩa wabutirwo wĩra nĩwe tũrakũrũgamĩrĩire.
Ĩĩ,
Gacoka ũkamũte.
Ati wale wasichana wengine wanatumia kofia, mimi nilikuwa nakuja na zangu ama mguu.
Muulize sasa hapa kama kuna pesa ya pesa hii.
Akia microphone ndio.
Tukamuka.
Okay, maiga. Huyu mtu alileta haikuwa popular, tukampitishia. Akaleta housing levy, haikuwa popular. Aki, tukampitishia. Finance bill, hata leo tulipitisha haki. Akisema microphone utakula.
Marĩ nginya wetangura atĩ atuaga aratua we ti ũmwe wao na we nĩwe ũbataire kwamba kũigua maũndũ marĩa mekĩkĩte na marĩa maugĩtwo rĩ, mabataire kwamba kũmũhutia tondũ nĩwe speaker wa mbunge ĩyo.
Yao. Yao na Kamau. Matindĩkane.
Unajua parliament wale watu wakiamua, parliament ikiamua, hii biashara ya Ruto itakatishwa, na ni kama Raila anajua what is doing. So hawa wabunge hawa mtasikia motion itakuwa tabled.
Ya kuimpeach William Ruto. Msifikirie ni mchezo. Hii kitu msifikirie ni mchezo. Motion itawekwa hapa ya kuimpeach Ruto. Na mnafikiria ni mchezo. When it comes to the interest of individuals, see now KIMANI ICHUNG'WA is getting sacrificed. KIMANI ICHUNG'WA atasacrificiwa. Silvanus Osoro atatolewa ile position yako nayo. Na msifikirie ni mchezo nawaambia hapa. Kuna watu wataguzwa. So these guys, it's high time you guys, you come together. And now this is where Matiang'i needs to position himself. Because this thing Sifuna saw it from far. Maybe huyu Sifuna mnamuona hivi, bado unaweza kuwa wanasikizana na Raila Odinga mbaya mbovu. Na Ruto ajui. Na anakaa hapo ndinde, na haelewi. Zinawaambia. So, you members of parliament, if you have the opportunity now to deal with the Zakayo Kasongo, changamka sahi. Changamka sahi, you have the opportunity. Hii mambo ya corruption hii is not a genuine fight. It's not. This is for political score. And you also, you need to reason politically. You need to reason politically so that you deal with Ruto once and for all. Impeach him. Aende nyumbani. So that Kenya can have freedom. Simple as that. So, I'm telling you, ile game plan ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua, mimi bado niko hapo. Mimi bado niko hapo. Raila Odinga, Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta, they understand what is happening. Mimi niko hapo na hutanitoa. Niko hapo, niko hapo hapo kabisa. Huwezi nitoa hapo. Sasa unajua kwa wabunge, Ruto akikwaruza mara moja hivi, watamgeuka hivi. Watamgeuka hivi. And that is the way this thing is going to work. Raila Odinga si rafiki ya Ruto, mtu asiwadanganye kabisa. Najua nilikuwa nauliza mtu mwingine hapa juzi, nimeuliza mtu mwingine hapa juzi, nikamuuliza a very simple question. If you want Raila Odinga to get out of Ruto, where do you want Raila Odinga to go? I asked that simple question. Ndio, Raila ametoka kwa William. Akiingia kwake kwa nyumba akae huko. Akiamua kuja kwa opposition, nani atampatia pesa? Nani atampatia chakula? Nani atasaidia Raila Odinga kumove politically? So he must manage Ruto. He must be in Ruto's camp to manage William, so that Raila Odinga can remain relevant. At least hata kama ame lose, is fading out ama ame lose the public, at least he can have some say ya kuonekana as a politician. Raila amechoka. That is the truth of the matter. Amechoka. Lakini ukimwambia atoke kwa William Ruto, unamwambia aende wapi? Akija kwa Matiang'i, Matiang'i hana pesa ya kutosha ya ku maintain Raila Odinga. Ukimwambia aende kwa Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua hana pesa extra ya ku maintain Raila Odinga. Ukimwambia aende kwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta is a retired president, hana future na Raila Odinga. So the only place where Odinga can settle, atulie, ndiye abuy time, ndiye akuje kupanga the next regime, ni kwa William Ruto.